Na tunafahamu kwamba siku ya jana ndio ilikuwa siku ya mazishi katika mitaa ile ya Tanga, na tunafahamu kwamba siku ya jana ilikuwa ni siku ya majonzi makubwa kwelikweli katika timu nzima ya WCB ikiongozwa na mkurugenzi wa lebo hiyo ambaye ni Diamondplatnumz katika timu hiyo nzima ya WCB. Bwana, tunafahamu kwamba Don Fumbwe nikimnamzungumzia hapa mwasibu wa timu nzima ya WCB, na pia vile vile namzungumzia hapa meneja wa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, mkurugenzi wa lebo ile ya NLM, nazungumzia Next Level Music, namzungumzia hapa mtu mzima Don Fumbwe. Siku ile ya jana alikuwa na msiba mzito kwelikweli baada ya kuondokewa na babake kipenzi katika mitaa ile ya Tanga, katika jiji lile la Tanga. Sasa tunafahamu kwamba siku ile ya jana ilikuwa ni siku ya mazishi kwelikweli katika mitaa ile ya Tanga. Tunafahamu kwamba timu nzima ya WCB ikiongozwa na mkurugenzi wa lebo hiyo, namzungumzia hapa Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, walifika katika maeneo hayo ya Tanga, na pia vile vile tunawazi kabisa kwamba wakishiriki mwanzo mwisho katika kumzika baba yake Don Fumbwe katika mitaa hiyo ya Tanga. Sasa kuna vitu ambavyo viliweza kutokea siku ya jana, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba vitu hivyo vimewashangaza watu wengi sana katika siku ile ya jana, pia vile vile hata siku ya leo vimezidi kuwashangaza watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, hasa katika jambo lile ambalo limetokea siku ile ya jana katika mitaa ile ya Tanga. Tukumbuke tu kwamba watu wote wa timu nzima ya WCB walifika katika mitaa ile ya Tanga, na tunawaza kabisa kwamba Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz alikuwa katika maeneo yale ya Tanga, Mama Dangote alikuwa katika maeneo yale ya Tanga katika msiba huo. Tunafahamu kwamba Mbosso alikuwa katika maeneo hayo ya Tanga katika msiba huo. Tunafahamu Lavalava pia, Zuchu pia alikuwa katika maeneo hayo ya msiba wa babake Don Fumbwe katika jiji lile la Tanga. Sasa kuna kitu ambacho kijakaa sawa ukizingatia kwamba Don Fumbwe ni meneja wa Rayvanny, lakini tunawaza kabisa kwamba siku ile ya jana Rayvanny hakuwepo katika msiba wa Don Fumbwe, nazungumzia katika ule msiba wa babake Don Fumbwe. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza, je, ni kwa nini Rayvanny hajakuwepo ama hajahusika katika msiba ule wa meneja wake Don Fumbwe, ukizingatia kwamba yeye na Don Fumbwe ni watu wa karibu kwelikweli, na ukizingatia kwamba ni wanafanya kazi pamoja katika timu nzima ya WCB, lakini katika msiba wa kumwaga babake mpenzi ama babake kipenzi wa Don Fumbwe, tunawaza kabisa kwamba Rayvanny ama Vanny Boy Chui hakuweza kushiriki katika kuaga na kushiriki katika mazishi yale ya kumwaga babake Don Fumbwe katika mitaa ile ya Tanga. Sasa jambo hilo limezua taharuki kubwa kwelikweli katika mitandao ya kijamii, ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho kipo kati ya Don Fumbwe na Rayvanny, lakini pia tunawaza kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kipo kati ya Don Fumbwe na Rayvanny mpaka yeye imepelekea mpaka Rayvanny kutoshiriki katika kumwaga babake Don Fumbwe katika siku yake ya mwisho kuaga hii dunia katika mitaa ile ya Tanga. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika timu nzima ya WCB, na wazi kabisa kwamba kuna ugomvi mkubwa kati ya watu ambao wanapatikana katika timu nzima ya WCB. Bwana, nikukumbushe tu kwamba kuna tetesi nyingi sana zikienda katika mitandao ya kijamii zikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba Rayvanny pamoja na timu yake nzima ya WCB ikiongozwa na mkurugenzi wa lebo hiyo ambaye Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz hawaelewani kiasi kwa kiasi fulani ambacho inapelekea mpaka watu hao watatu, nazungumzia hapo Rayvanny, Don Fumbwe na Diamondplatnumz kutoelewana vizuri katika mziki huo na kutoelewana vizuri katika lebo hiyo ya WCB. Labda hii ni sababu ambayo imepelekea mpaka Rayvanny kutoshiriki katika msiba huo wa babake Don Fumbwe katika mitaa hiyo ya Tanga, na pia tunawaza kabisa kwamba labda huenda hiyo ikawa ni sababu mojawapo ya Rayvanny kutoshiriki msiba huo wa babake Don Fumbwe katika jiji lile la Tanga. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba huenda ukawa ugomvi mkubwa kwelikweli, ndio maana hata Rayvanny hakuweza kushiriki katika msiba huo wa babake Don Fumbwe. Nikukumbushe tu kwamba mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na nguvu kubwa kwelikweli katika timu nzima ya WCB, basi Rayvanny ndio amekuwa ni moja kati yao, na pia tuna wazi kabisa kwamba Rayvanny ndio amebaki kuwa kama kaka wa vijana wote ambao wanakuja katika timu nzima ya WCB, ukizingatia kwamba yeye ndio mtu wa pili kusajiliwa katika lebo hiyo ya WCB, akitoka Nasibu Abdul anafuata Harmonize na pia anafuata yeye, namzungumzia hapa mtu mzima Rayvanny. Lakini mafanikio yote ya muziki ya Rayvanny yametoka katika lebo nzima ya WCB, ndio maana tuna wazi kabisa kwamba hata lebo yake ile ya Next Level Music ipo chini ya timu hiyo ya WCB ikiongozwa na mkurugenzi wao huyo ambaye ni Diamondplatnumz.
Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika pande zote hizo mbili. Nazungumzia upande mzima wa Rayvanny na upande mzima wa Diamondplatnumz. Kuna ugomvi mkubwa kwelikweli kati ya hao watu wawili katika timu hiyo nzima ya WCB. Bwana, nikwambie tu kwamba labda inaweza ikawa hiyo ndio sababu kubwa ya Rayvanny kutoshiriki katika msiba wa babake Don Fumbwe. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu swala hilo ambalo limepelekea mpaka Rayvanny kutoonekana katika msiba katika mitaa ile ya Tanga, katika msiba huo wa babake Don Fumbwe. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitoa komenti mbalimbali na nitaenda kusomea komenti mbili tatu ili mradi uweze kuelewa kiundani zaidi kwa nini Rayvanny hakuweza kushiriki katika msiba huo wa babake Don Fumbwe. Kuna huyu anafika jina la Norbert Deo anasema kwamba mimi nahisi ugomvi wa Nasibu Abduli na Rayvanny ndio unapelekea Rayvanny kutoshiriki mazishi hayo ya babake Don Fumbwe. Na pia kuna mwingine huyu hapa la Aneti Deoclatus anasema kwamba mimi nafikiri Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz kuna kitu ambacho amekifanyia kikubwa kwelikweli kwa upande mzima wa Rayvanny na kutoshiriki katika hayo mazishi ya kumwaga babake Don Fumbwe. Komenti ya tatu naenda kumzungumzia hapa mtu mzima anaitwa Innocent Mbenga anasema kwamba mimi nahisi kwamba labda huenda ikawa Rayvanny na Don Fumbwe hawako sawa kiurafiki na kimawazo, ndio maana Rayvanny ameshindwa kuzulia msiba huo wa babake Don Fumbwe. Na pia kuna mwingine huyu hapa la Kathleen Delta anasema kwamba hakika ni majonzi makubwa katika timu nzima ya WCB. Haiwezekani mtu awe meneja wako alafu usiweze kutokea katika msiba wa meneja wako. Kuna mwingine huyu anafanyika jina la Prosper Vitus anasema kwamba kuna ulakini kati ya Don Fumbwe, Harmonize, Rayvanny na Diamondplatnumz katika timu nzima hiyo ya WCB. Bwana, ukiangalia comment hizo nyingi hizo unaweza kugundua kwamba kuna kitu ambacho watu wengi wamejaribu kukizungumzia kwamba kuna kitu ambacho kipo kati ya watu hao watatu, Don Fumbwe, Rayvanny na Diamondplatnumz, kwa sababu watu hao watatu wamekuwa karibu kweli kweli katika timu nzima ya WCB. Inaonyesha wazi kabisa kwamba labda huenda ikawa kuna ugomvi katikati yao, ndio maana mtu mmoja huyo Rayvanny ameshindwa kushiriki katika msiba huo wa meneja wake Don Fumbwe kumwaga babake mzazi katika mitaa hiyo ya Tanga. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika timu nzima ya WCB, na pia vile vile tunatoa pole kwa timu nzima ya WCB kuondokewa na baba yao mzazi kipenzi kweli kweli katika upande huo wa Don Fumbwe, akiwa kama meneja wa Rayvanny na akiwa kama mhasibu wa timu nzima ya WCB. Bwana, ukiwa kama mdau hakikisha unatoa comment yako swala hili, utuambie ni kwa sababu gani unahisi labda Rayvanny kutoshiriki msiba wa babake Don Fumbwe, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.